Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amemkabidhi Mwenge wa Uhuru mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo baada ya mwenge huo kukamilisha shughuli ya uzinduzi na uwekaji wa mawe ya msingi kwenye miradi zaidi ya 35 ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 123. RC Makonda amesema katika siku 5 ambazo mwenge umekimbizwa Dar es Salaam umefanikiwa kutembelea, kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi 35 ya maendeleo kwenye wilaya zote 5. Aidha, RC Makonda amewashukuru wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya kwa siku zote walizokuwa Dar es Salaam na kuwapongeza wananchi kwa ushirikiano mkubwa walioonesha tangu siku mwenge ulipowasili.
Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kupokea na kukimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa mafanikio makubwa, na leo hii tunaukabidhi katika mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2019 mkoa wa Dar es Salaam umekimbiza Mwenge wa Uhuru kwa kupitia miradi 35 yenye thamani ya bilioni 123 milioni 639 laki 420 390. Miradi hii ipo iliyokamilika na mingine ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Aidha, kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru miradi 15 imezinduliwa, miradi 9 imewekewa mawe ya msingi, miradi 8 imekaguliwa na miradi 3 imetembelewa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam nawashukuru sana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2019 kwa kazi nzuri waliyofanya katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kipindi chote ambapo tumekuwa nao ndani ya mkoa wetu. Fahamu mkuu wenu wa mkoa Ndikilo oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani na Mheshimiwa mkimbiza mwenge kitaifa na waheshimiwa Watanzania wote tuliokutana hapa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam, awali ya yote naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na uzima, na zaidi ya yote Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutuamini na kutupa dhamana hii ya kuongoza na hatimaye kuingia kwenye historia ya Mwenge mwaka 2019 tarehe 24 ya mwezi wa 7 ndani ya nchi inayoitwa Tanzania katika mikoa yetu miwili jirani, Pwani na Dar es Salaam. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana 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 viongozi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, nikianza na wakimbiza mwenge kimkoa, wilaya zote 5 na viongozi wote kwa kazi kubwa walioifanya tangu tarehe 19 tulipopokea mwenge kwa ndugu zetu hadi leo tarehe 24 majira haya ya saa 2 na dakika kadhaa katika viwanja hivi, kwa kazi kubwa nzuri walioifanya kwa siku zote hizo. Lakini zaidi ya yote niwashukuru sana viongozi wetu wa kitaifa kwa umahiri wao, uaminifu wao, Uzalendo wao wa kujituma masaa yote kuifanya kazi kwa ukamilifu mkubwa, na hatimaye wametufikisha hapa tulipofika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uniruhusu nikupe taarifa fupi au summary ya kilichofanyika ndani ya mkoa wetu, na baada ya hapo nikutambulishe wakimbiza mwenge kitaifa 6, na mwisho nikukabidhi uweze kuendelea na ratiba. Na unafahamu majukumu haya ni makubwa, na tarehe 26 una tukio kubwa ndani ya mkoa wako. Nami nikupe taarifa fupi tu ya kwamba kwenye mkoa wetu tuna ugeni mkubwa. Tunategemea kuwa na marais 16 wa bara la Afrika katika jumuiya ya SADC ambao wataanza na matukio ya maonyesho ya wafanyabiashara wote wa nchi wanachama za SADC, na baada ya pale itafuatiwa na kikao cha makatibu wakuu, na baada ya hapo tutaingia kwenye kikao cha mawaziri, na mwisho tutamalizia na kikao cha marais wa nchi 16 watakaokuja katika jiji lako la Dar es Salaam. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako, nitumie fursa hii kukualika pia, sababu najua kwako yako mambo mengi mema yanayoendelea. Basi karibu tushirikiane kuwapokea wageni hawa, na hasa katika maonyesho ya wafanyabiashara. Dar es Salaam tunafahamu ya kwamba tuna watoto wetu na wanafamilia wengi wako kwako. Kwa hiyo watakapokuja kwenye mkoa huu ni vyema pia ukaungana nao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa Dar es Salaam wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa Kamati ya Ulinzi na Usalama wa Mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa na wakimbiza Mwenge, waheshimiwa wakuu wa wilaya za mikoa yote miwili, mikoa ya Pwani na mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa serikali, viongozi wa madhehebu ya dini, waandishi wa habari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mwenge oye! Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kupokea na kukimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa mafanikio makubwa, na leo hii tunaukabidhi katika mkoa wa Pwani. Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 umepokelewa katika mkoa wa Dar es Salaam kutoka mkoa Mjini Magharibi tarehe 19 mwezi wa 7 na kuanza mbio zake katika wilaya zake 5 hadi tarehe 23 ambapo wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam waliukimbiza Mwenge wa Uhuru na shangwe kubwa na shamra shamra katika maeneo yote ambapo mwenge ulipita. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa pamoja tumeungana na Watanzania wote katika kupokea ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 unaosema maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Aidha, ujumbe huu umeambatana na ujumbe wa kudumu wa Mwenge wa Uhuru kuhusu mapambano dhidi ya VVU, ukimwi, malaria, dawa za kulevya na rushwa. Hivyo ni vyema tukaendelea kujikinga na magonjwa hayo hatari pamoja na kupambana na rushwa. Aidha, katika maeneo ya mikesha ya Mwenge mwaka 2019 wananchi walifanya uchunguzi wa homa ya malaria na ukimwi ambapo matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Malaria, wanaume waliopima ni 350, wanawake ni 432, jumla yao walikuwa ni watu 772. Kwa upande wa wanawake waliobainika walikuwa 12, wanaume walikuwa 12, wanawake walikuwa 16 na jumla kuwa 28. Kwa upande wa ugonjwa wa ukimwi waliopima kwa upande wa wanawake walikuwa ni 731, upande wa wanaume walikuwa 731, upande wa wanawake walikuwa 498, Na jumla kuwa 1229. Waliobainika upande wa wanaume walikuwa ni 17 na upande wa wanawake walikuwa ni 32 na jumla kupelekea watu 49. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2019 mkoa wa Dar es Salaam umekimbiza Mwenge wa Uhuru kwa kupitia miradi 35 yenye thamani ya bilioni 123 milioni 639 laki 420 390. Miradi hii ipo iliyokamilika na mingine ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Aidha, kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru miradi 15 imezinduliwa, miradi 9 imewekewa mawe ya msingi, miradi 8 imekaguliwa na miradi 3 imetembelewa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam nawashukuru sana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2019 kwa kazi nzuri waliyofanya katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kipindi chote ambapo tumekuwa nao ndani ya mkoa wetu. Nafahamu ya kwamba umahiri wao, ukakamavu wao wa vijana hawa na uzalendo kwa nchi yetu. Hivyo nachukua fursa hii kuendelea kuwapongeza sana sana sana, na kwa lugha ya kwetu niseme hongereni, hongereni kwa uaminifu mkubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2019 wapo 6. Tuliwapokea kutoka mjini Magharibi wakiwa salama, wenye afya njema. Tumekuwa nao katika mkoa wetu kwa muda wa siku 5. Tumewatunza, tumewajali na kuhakikisha kuwa wana afya zao zinazidi kuimarika zaidi. Hivyo ninapojiandaa kuwatambulisha na kuwakabidhi kwako rasmi, napenda kuchukua fursa hii kukusihi nao walinde na kuwatunza vijana hawa ili afya zao ziendelee kuimarika zaidi, wakamilishe jukumu waliokabidhiwa na nchi yetu ya kutimiza wajibu wa kukimbiza mwenge mwaka 2019. Baada ya kusema hayo, uniruhusu sasa niwatambulishe kwako na kuwakabidhi wakimbiza mwenge wa kitaifa mwaka 2019. Naomba watu wa kamera msogee hivi ili nimuone naye mkabidhi hawa watu.
Kumbukwa kuwa Mwenge wa Uhuru uliwasili Dar es Salaam Julai 19 ukitokea mkoa wa Mjini Magharibi. Jana umekabidhiwa mkoa wa Pwani tayari kwa kuendelea na shughuli ya uzinduzi wa miradi ya maendeleo mkoani humo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.